Now, the National Cohesion and Integration Commission has initiated a forum in different counties to follow up on the usage of online media in a bid to monitor hate speech, incitement and radical ideologies. Now, this comes as the country inches closer to the 2027 election campaigns, with a high number of young people being engaged in social media platforms. Now, speaking in Nanyuki during an ongoing training on social media use, NCIC Director Liban Guyo said that they will be disseminating the gender analysis report, the Kenya National Action Plan Against Hate Speech, and the social media monitoring guidelines. They aim to educate and caution social media users on the effects of conveying messages that might spark outrage.
Naeleza hawa tofauti zao. Sasa wananchi hao pia bila kufikiria wanaanza pengine kuchukiana na hata saa zingine kupigana. Hiyo ndio kazi tumekuja kujadiliana na wao na kuzungumza na wao.
The training ilikuwa mzuri sana na watu wameweza kuelezwa mambo ya what is hate speech kwa undani na ni jinsi gani unaweza jua hii ni mambo ya hate speech. Kwa hivyo nafikiria wale ambao tumekuwa nao wamefaidi pakubwa, na wito wangu ni kwamba hiyo mafunzo wamepata ni lazima tueneze injili nje.
Mimi kitu ya kwanza yenye nimesoma ni mambo ya peace. Na peace tunaanza kwetu nyumbani, kanisa, kijiji mpaka shule, kwa sababu ukikaa na amani pia watoto wetu wakiwa shule watakaa na hiyo amani.
Tunaomba hawa wanasiasa ujue wale watoto wako chini yako ni watoto wako na wataishi na watoto wako katika hii kaunti. So tukiharibu hii kaunti na hate speech ama mambo mengine ambayo haieleweki, ujue leo na kesho na in future tutakuwa tukipatia serikali na bwana DCC kazi ambayo ni kubwa, ambayo hatungekuwa tukifanya, tungekuwa tukifanya kazi nyingine kama kuitisha college hapa katika Nanyuki, kozi hatuna.
Let's talk matters election preparedness and the Orange Democratic Movement Party Youth.